Na mtazamaji, zinaonekana kama hatua za kawaida tu, lakini ni hatua ambazo iwapo tutazifuata kwa dhati, basi zitaweza kutulinda zaidi kutokana na kuenea kwa virusi vya korona iwapo vitakuwa vimeripotiwa katika eneo fulani. Na kumekuwa na hofu haswa kwa wasafiri ambao wanatumia kivuko cha Likoni baada ya kuibuka ugonjwa huu wa korona ama virusi hivi vya korona. Lakini sasa shirika la Kenya Ferry limeanzisha ujenzi wa sehemu ya kuosha mikono katika kivuko hicho cha Likoni. Mkurugenzi wa shirika hilo Bakari Gowa, kamishna wa kaunti pamoja na naibu gavana William Kingi wamekubali kwamba agizo la mita 1 baina ya wanaoabiri feri ni changamoto kubwa na wanashauri wakazi kudumisha usafi kila wakati. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Mita chache kutoka kivuko cha feri, ukarabati unaendelea. Mafundi wakiwa na mabomba wapo mbioni kukamilisha kibarua cha ujenzi wa mifereji 100 ili kutimiza ahadi ya jopo kazi la kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona.
We are giving that an average of around half a minute per person. So within 5 minutes we expect to serve 1,000 people. And this is good enough for us to ensure that we don't have long queues.
Upande wa pili, sehemu ya matangi inaendelea japo kwa kuchelewa, sehemu hii ya kisiwani ikiwa na msongamano mkubwa hasa nyakati za asubuhi na jioni. Shirika la feri limekariri kuwa kando na hili, wameanzisha shughuli ya kuosha feri kwa kutumia dawa, ila umati mkubwa ndani ya feri ndiyo songo mbwingo lisilokuwa na jawabu.
Contact ni ambayo inatakana tu avoid, na hata ndani ya feri mtu akiingia kule kuna chuma chuma, kuna rims, kuna rails, hizo pia tu avoid sana kuzishika. Sisi tuta sanitize hao maferi, lakini si salama zaidi kama utaweza kusimama ndani ya feri bila kushika mahali, itatusaidia zaidi, maana huwezi jua kama hiyo ugonjwa iko wapi.
Mambo kama ya harusi na nini, kwa muda huu mchache ambao tunajaribu kujikinga na ule ili huu ugonjwa tuweze kukaa sana sana majumbani kama itawezekana.
Huku haya yakijiri, abiria wawili wenye asili ya Utaliani hawakuruhusiwa kushuka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa. Abiria hao walitua hapo jana na ndege ya Ethiopian Air. Walikuwa mojawapo ya abiria 70 kutoka Addis Ababa, Ethiopia. Baada ya kuchelewa kwa zaidi ya saa 48, sasa wakazi wa kaunti ya Mombasa na hususan wanaotumia kivuko cha Likoni wataanza kutumia sehemu ya kunawa mikono hapo kesho mapema asubuhi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.